Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Niko hapa na mzee wetu. Mzee wetu nafikiri mnamfahamu vizuri, ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti ambao ulioko katika eneo la Lighthouse, na leo niko hapa kwa ajili ya kumfikishia amana ambayo amana kama hii itaenda kwa lile jengo ambalo tulilitangaza tukasema ya kwamba ni jengo ambalo lajengwa kwa ajili ya kuwapokea mayatima pamoja na wale wanaosilimu kwa karibu. Na leo tumekuja na shilingi 31,700. 31,700 hizi shilingi 10,000 yatoka kwa ndugu yetu kutoka London, na shilingi 15,000 yatoka kwa ndugu yetu mwingine ambaye alinitumia kwa M-Pesa shilingi 15,000, na shilingi 6,700 pia ni ndugu yetu alinitumia kwa M-Pesa. Kabla ya hapo ilikuwa ataka kutuma simiti, lakini baada ya dhalika akabadilisha msimamo akatutumia gharama ya simiti kama hiyo ambayo ni shilingi 6,700. Kwa hivyo hivi sasa inshallah pesa kama hii 31,700 nitamkabidhi mwenyewe, ambaye yeye ni mmoja katika wasimamizi wa jengo kama lile ambalo liko katika eneo la Lighthouse.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri amezungumzwa aliyozungumzwa na Ustadh Al-Akh Muhammad, na kwanza namshukuru yeye kwa juhudi yake kubwa na firqa yake hii, anasimamia misaada aina mbalimbali katika Mombasa hii na nje ya Mombasa. Kwa hivyo, na nimemwona kwamba amekuwa na moyo mkubwa sana kutusimamia msikiti wetu wa Pwani ulioko Lighthouse, na hii si mara ya kwanza ya kutuletea msaada kama hunu, na bado anaendelea kutuletea msaada kama hunu, na tumpa shukrani nyingi yeye na wale ambao wamtumiao yeye ili zifike kwetu sisi, jaza yao kwa Mwenyezi Mungu. Na pia juzi nilipokea msaada kutoka kwa ukhti yetu mwingine kutoka Maskati ambaye alikataa kutaja jina lake, alinitumia kwa M-Pesa shilingi 27,000. Kwa sababu hizi zote mwenye kutuma 10, mwenye kutuma 5, mimi nina buku langu na rekodi kuandika kila kinachowasili kwangu. Kwa hivyo, kwa sababu mimi ndo masul pale msikitini, mimi ndio kuna masuli wengine, lakini mimi ndio niko ground chambalo cha wazungu, ndio ninasimamia pale. Kwa hivyo tunashukuru kwa waliotusaidia na wewe uliojitolea kuyahimiza mambo haya na mpaka hapa yalipofika, tukupa wingi wa shukrani na wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.